Ikawa huchungi wewe mahali pa kujifunua uso wako na pale pa kujifunika, huchungi wewe. Unaweza ukafunua nikabu yako sehemu sio. Na kuna baadhi ya wanawake wako hivyo, akiingia katika bajaji tu kama vile ameingia chumbani kwake, pap, ashafunua tayari nikabu yake, hajali kwamba watu wanaopita nje wataniona, au labda udereva bajaji atageuka atanitazama. Yeye kashaingia kwenye bajaji, funua nikabu yake, kama kuna mahindi atakula, kama kuna ice cream atakula mpaka nyumbani, kafunua nikabu. Sasa nikabu inayovaliwa au kifunikio cha uso kinachovaliwa kina maana ya kujistiri huo uso, na sio fashion kama baadhi ya wanawake ambao wanavaa niqabu kwa fashion. Labda kuna mahali anakwenda, amealikwa harusi, anaona kwamba watu wa harusi hii wanapenda kuvaa hivi, na yeye anavaa, lakini akipanda madaladala mabajaji huko kote amefunua huko, ana wasiwasi. Au akikutana na mtu wake anamsalimia, siku nyingi hawajaonana, shoga yake, hebu tukae pembeni kwanza tuzungumze. Wakikaa kafunua barabarani kabisa, hajui maana ya ghitaul wajhi, kile kifuniko cha uso. Na amesema ghitaul wajhi ili viingie na vitu vingine, sio niqabu peke yake, kwa sababu sio niqabu peke yake ndio watu wanajifunikia uso. Kuna wengine wanajifunika kwa vitambaa, mtu anashusha kitambaa chake, na uvaaji huu upo katika nchi za Kiislamu, unakuta niqabu zao ni kitambaa amekishusha mtu, kama vile kishuka hivi kimeshuka mbele ya uso wake, ni ghitaul wajhi. Almuhimu uso.